Popote mtakapokutana na waumini wenu, mnaweza hata msiseme mchague Babalevo, nyewe waambieni, mkitaka kumchagua mtu msichague kwa sababu ya dini yake. Chagueni mtu ambaye mnaamini ataenda kuwavusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Wao watajua ni nani ambaye ndio kiboko wa hiyo. Si baba la baba, niko hapa. Niko hapa. Niko hapa na hakuna kitakachoharibika, kwa sababu tabu zetu tunazijua, maisha yetu ya mtaani tunayajua, heka heka tulizopitia tunazijua. Kwa hiyo kwa kusema haya machache, kwa sababu nadhani tunaenda kwenye msiba, hapo Ubungo. Kuna shehe mmoja amefariki, anaitwa nani, Bolingo, amefariki. Mimi kwangu yalikuwa ni hayo, na taomba kama kuna lolote kwa muda mfupi lifanyike ili mimi niweze kuchoropoka niende kwa Bolingo. Asanteni sana wazee. Bwana Yesu asifiwe. Popote mtakapokutana na waumini wenu, mnaweza hata msiseme mchague Babalevo, nyewe waambieni, mkitaka kumchagua mtu msichague kwa sababu ya dini yake. Chagueni mtu ambaye mnaamini ataenda kuwavusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Wao watajua ni nani ambaye ndio kiboko wa hiyo. Si baba la baba, niko hapa. Niko hapa. Niko hapa na hakuna kitakachoharibika, kwa sababu tabu zetu tunazijua, maisha yetu ya mtaani tunayajua, heka heka tulizopitia tunazijua. Kwa hiyo kwa kusema haya machache, kwa sababu nadhani tunaenda kwenye msiba, hapo Ubungo. Kuna shehe mmoja amefariki, anaitwa nani, Bolingo, amefariki. Mimi kwangu yalikuwa ni hayo, na taomba kama kuna lolote kwa muda mfupi lifanyike ili mimi niweze kuchoropoka niende kwa Bolingo. Asanteni sana wazee. Bwana Yesu asifiwe. Popote mtakapokutana na waumini wenu, mnaweza hata msiseme mchague Babalevo, nyewe waambieni, mkitaka kumchagua mtu msichague kwa sababu ya dini yake. Chagueni mtu ambaye mnaamini ataenda kuwavusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Wao watajua ni nani ambaye ndio kiboko wa hiyo. Si baba la baba, niko hapa. Niko hapa. Niko hapa na hakuna kitakachoharibika, kwa sababu tabu zetu tunazijua, maisha yetu ya mtaani tunayajua, heka heka tulizopitia tunazijua. Kwa hiyo kwa kusema haya machache, kwa sababu nadhani tunaenda kwenye msiba, hapo Ubungo. Kuna shehe mmoja amefariki, anaitwa nani, Bolingo, amefariki. Mimi kwangu yalikuwa ni hayo, na taomba kama kuna lolote kwa muda mfupi lifanyike ili mimi niweze kuchoropoka niende kwa Bolingo. Asanteni sana wazee. Bwana Yesu asifiwe.